Mimi nakwambia
Pa! Hapa katikati hapa.
watapata tabu.
Subiri, hapa katikati juzi tu hapa. Zilishaanza ekaeka, tutakuwa tumechoka sana. Nyinyi bo, nyinyi hapa.
Watu Simba wewe.
Tutachoka. Wala tarehe ya mechi naona kama imesogea sana kwa sababu watu wakasema hey, inakuja hatuchezi, tunacheza inarudi.
Timu tarehe 16 tunacheza. Hao wanaosema kwamba ule ni mtego, unajua ukitaka kutegea kitu unakiwekea tasi, ukiweka tasi unaficha kamba.
Kwa hiyo ule mtego.
Ukificha kamba unajifanya mnyonge. Wao si wamezoea kwamba huyu mnyonge. Wakiingia wameingia kwenye mfumo, wameisha baba. Mimi nakuhakikishia wameisha.
Kwa hiyo unataka kunihakikishia wewe kama mwanachama na shabiki wa Simba, mazoea walozoea Yanga kuwageuza geuza hivi yameisha, yanaenda kuisha tarehe 16.
Ndio kitakacho hapo. Yaani ameisha. Tarehe 16 uje. Usajili huu tumefanya kwa ajili yao.
Mimi bwana naweza nikarudi kijiweni hapa.
Uje.
Naomba urudi kwanza Mike
Uje.
Tarehe
Tarehe 17, mechi tarehe 16.
naiomba Mike.
Tarehe 17 njoo hapa.
17 nije hapa bana, nitawakuta mmoja wenu hawawepo hapa.
Njoo hapa. Mimi nakwambia. Tupo hapa, hapa tupo, utatukuta.
Tupo.
Siombe uzuru mkajifaa mmepata abiria
Tupo hapa, tupo hapa. Baba, hii Simba ya safarini hatari.
Sasa wamekodishwa tupata abiria wa Morogoro.
Mimi nakueleza. Tupo bwana.
Wewe Mike chukua kwa sababu ni
Tupo, mimi nakueleza.
Hawa wanachojivunia hawa mabwana, tumewaachia wamchukue Soa.
Ndio.
So amewaachia
Tumewaachia yule, tumemleta sisi. Na tumeshajua madhaifu yake.
Soa.
Soa yule akitekenywa na Baka namna hii. Umeelewa? Kasha paniki baba, anakula red card.
Ha. Kwa hiyo nyinyi mnasubiria apewe red card yule bwana.
Tabu lele. Tabu lele kaka.
Du.
Mimi nakueleza.
Mpira anaujua ila mnasubiria red card.
Mpira anaujua, lakini sasa huku kuna Pacome, huku kuna mtoto mmoja anaitwa Mzize na tumemwongezea dau, sio mchezo.
Mtoto mnamtesa yule.
Tunamtesa manake nini bana? Mtoto anakula fedha hapa.
Mtoto anatamani,
Watu wanatoka Ivory Coast wanakuja kucheza ligi ya Tanzania. Umeelewa? Zile ni mbwembwe tu kwenda kucheza kule.
mtoto analalamika, amumtendei haki.
Hajasafiri ndio maana ana hamu ya kusafiri, lakini mwakani tutampa bonge nono.
Mtoto
Yaani mwakani atakula shushu, sio ile aliyokuwa anataka kula mwaka huu.
mwakani vipi? Kwa sababu Mzize bado ana mkataba wa miaka miwili mpaka 27.
Ndio maana yake. Sasa mwakani ndio tunauza.
Huoni kama mtu alikuwa anataka kuvunja mkataba kweli ana nia na matamanio ya kwenda kucheza soka lingine huko duniani, nyinyi mnamletea kauzibe.
Mzize atulie, sisi ndio tumempika. Sisi ndio walimu wake.
Kwa kumpika mde, nyinyi maana ampendi mafanikio ya mtu mwingine, sio maana
Na tunapenda mafanikio yake, ndio maana tunampika, bado hajaiva. Nyinyi kuona mtoto kafunga goli 13 za ligi,
Ukipika chakula lazima ukile.
sasa mtu hajaiva na wakati Waarabu wanamtaka hajaiva vipi?
ndio tunawatengenezea vizuri, mwakani atoa bilioni 5.
Ah, nyinyi shida yenu hela.
Ewa! Bilioni 5. Wewe utauzaje mtoto kinda kama yule unauza kwa shilingi ngapi?
Nyinyi mnataka bilioni 5.
Yale sio maandazi kaka.
Subirini basi. Nyinyi mnataka bilioni 5. Nyinyi mshawahi kumnunua mchezaji gani kwa bilioni 5?
Aziz Ki alikuja kwa bei gani?
Milioni?
Aziz Ki alikuja kwa bei gani?
Hata bilioni 1 haifiki.
Katika watu ambao wananunua wachezaji kwa ghali ni Yanga.
Swala Mzize,
Msubiri tu.
Mpe mic huyo.
Huyu ni mchambuzi Myanga huyo.
wanashindwa kulielewa vizuri. Swala Mzize liko hivi.
Sogeza mic babu.
Najua mara nyingi wachezaji wengi wa Simba na Yanga hapa wanapokwenda Warabuni, nchi za Kiarabu hizi, huwa wanafeli sana. Mwarabu ni mtu wa ubaguzi. Unaelewa? Mwarabu ana maendeleo ya mtu mwenye ngozi nyeusi. Hapa nikwambie ukweli. Swala Mzize, hebu itoke hata ofa, itoke hata Ufaransa huko uone kama atakataliwa. Na Yanga hajamkatalia. Kwanza mtu tule tu mfano tu. Wachezaji wa Simba wangapi wameenda Uarabuni na wanafeli? Alianzia Okwi, akaja wachezaji wengi tu pale. Hawafiki hata mbali, yani wanadharauka sana na wao Waarabu. Waarabu wao wanapendana wao wenyewe wenyewe. Na Mwarabu yuko hivi, akishaona pale Yanga au Simba kwa mchezaji mmoja anaperform vizuri. Sawa bwana. Anataka mnunue kwa dau lolote analojua yeye mwenyewe. Sawa. Ni madamu kuharibu, alafu kule ndio kukaa benchi. Akachezeshwa labda mechi moja tu basi. Anaenda kukaa benchi. Huku tumemuuza mchezaji wetu kwa hela nyingi nyingi, kumbe kule anaenda kushusha. Kitendo cha kukaa benchi tu wakati tulikuwa tunamshangilia sana. Tumesha mharibu. Kwa hiyo Mwarabu ni mtu wa kuharibu wachezaji. Tuachane na hao watu. Wachezaji wetu waende nje, tofauti na waende hata Ulaya huko. Mbona wengi wakina Doba wameenda kupitia Ufaransa kule wamecheza mpira vizuri mpaka Arsenal wamechezea kule, Chelsea wamechezea kule. Kwani tuanze Waarabu ni kufanya nini? Mwarabu ni mtu ambaye anaharibu wachezaji. Kwa nini hao Waarabu?
Inaonekana ile ofa alikuwa anaitaka sana ujue.
Mimi nimefurahi kwamba kwa sababu kama Mzize amekataa kwenda kule nimefurahi sana.
Hajakataa Mzize.
Hata kama ni viongozi wa Yanga
Watu hapa hapa katikati mawinga.
Kama kuna watu wa katikati hapa wamekataa viongozi wa Yanga, mimi nitawaunga mkono kwa sababu Mwarabu sio mtu. Mwarabu ni mtu wa kuharibu channel za wachezaji.
Watu wanatafuta hela jamani.
Hela watafutia Ulaya sasa hivi. Mwarabu ni Mwarabu kitu gani?
Ulaya sasa utafikaje bila kupitia humu humu vichochoroni?
Achana na Mwarabu bwana.
Mwarabu ana maana.
Kwanza mpira wa Simba na Yanga wachezaji tunao wasajili sasa hivi wacheze mpira vizuri, twende klabu bingwa. Unaelewa? Klabu bingwa. Klabu bingwa unaposajili huko kwenye ligi huko wafanya vizuri, klabu bingwa unakwenda kirahisi sana. Usipoanzia huko chini, unaharibikiwa kule. Ndio maana wenzetu pale Simba sasa hivi wamekwenda klabu bingwa mara ngapi? Si mara nne.
Mara nne sita.
Mtu akifika hapa hatoki. Akienda kule lakini Simba anapigwa, si Lakini ndio anakwenda hivyo.
anapigwa.
Anakwenda hivyo. Tena anampiga Mwarabu vizuri tu. Na sisi mwaka huu tumejipanga vizuri.
Kwa hiyo bwana Mzize kubaki hapa ni sawa.
Yani wataroa niuma. Aende Ufaransa leo itaniuma. Unaelewa? Sasa sio kwa Mwarabu. Mwarabu ni wa kuharibu tena za wachezaji. Mwenye umeona live. Wachezaji wangapi pale Simba wameondoka wameenda nchi za Kiarabu. Angalia tuchukulie mfano sasa hivi huyu nani huyu nani huyu atoka Yanga nani huyu? Ameenda kucheza huyu anacheza nani wapi?
Aziki.
Achana Aziki.
Nani?
Mimi si nani anacheza nani huyu?
Nani?
Huyu mchezaji nani huyu bwana?
Ametoka lini?
Achana Mayele, huyu mchezaji wetu hapa alikuwa mchezaji wa ndani hapa hapa.
Mchezaji unasema?
Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu sikarudi?
Amerudi.
Yule achana na yule yupo mwingine anachezea kule. Mpaka kesi mpaka yeye ameamua kucheza nani FIFA dunia kule.
Si ndio Msuva?
Msuva.
Msuva
angalia kwanza, hebu angalia swala la Msuva likoje.
Hatari.
Hatari. Mwarabu anapenda ngozi nyeusi. Twendeni Ulaya.
Twende Ulaya.
Twendeni Ulaya.
Kauli ya mwisho ya mzee. Twendeni Ulaya. Wana Simba wewe.
Ulaya sio njia za kwenda Ulaya ni nyingi. Njia za kwenda Ulaya sio kwamba hata wa Ulaya nao wanacheza Uarabuni. Kwa sababu kuna watu kama Ronaldo wako Uarabuni. Si wa Ulaya hao. Si wa Reno, si wamecheza Uingereza. Sio kwamba Waarabu kwamba kwenda. Ukiwa unajua mpira watakupa nafasi.
Kabisa. Mayele kapata nafasi ujue.
Ukiwa unacheza mpira watakupa nafasi. Na hela wanayo watakupa hela. Mpira. Kwa sababu sasa hivi wenzetu wa Yanga wanashindwa kuuza wachezaji kwa sababu kwanza wanatudhoofisha kitaifa. Tunapokuwa na mzao akienda kucheza kule tunajenga timu ya nchi. Sasa wao hawauzi, wananunua hawauzi. Hakuna faida ambao huuzi, unanunua na kuuza ndio biashara. Biashara ni kununua na kuuza. Ndio ilivyo biashara. Sasa biashara ya kwako wewe ni kununua tu. Wewe huuzi.
Hutaki kuuza.
Hata huyo Simon Msuva wanamueleza walikataa kumuuza mpaka mkataba wake ukaisha akaondoka. Sasa ndio wanavyosubiri kwa nani?
Una ushahidi na hilo?
Kaondoka, ameuzwa shilingi ngapi?
Una ushahidi?
Mmemuuza shilingi ngapi?
Bilioni 2.
Wapi? Yule kaenda mchezaji huru.
Hata Mayele hakuuzwa na Yanga.
Auze na nani?
Kaondoka wapi?
Ndio hicho. Hata huyu sasa hivi mchezaji ni wa hataki kumuuza Mzize. Anasubiri miaka yake miwili anaondoka. Je, hapo kuna faida gani? Hamna faida yoyote. Wewe uza akacheze, nunua. Uza nunua, uza nunua. Ndio maana pale. Mimi
Kwa hiyo mtoto amemkatili yule maana.
Ni ukatili ule. Ule ni ukatili tena mkubwa.
Kwa sababu kitu kinachoonekana nani Mzize alikuwa na mkataba miaka anao mpaka sasa mkataba miaka miwili.
Ndio.
Kitendo cha kutaka kwenda Tunisia I think, si ndio?
Ndio.
Maana yake alikuwa tayari kuvunja mkataba.
Ndio.
Maana yake yule tayari mchezaji alikuwa ana hamu, anapenda aondoke, kwa sababu alikuwa anaamini ataperform.
anapenda kwenda, aende, Ndio.
Kwa hiyo katikati kaingia kidudu mtu, likapigwa zengwe, likapigwa zengwe, mtoto kabaki.
Mpaka kuambia kwamba Waarabu wanaharibu, sio watu, msiwe nini. Ile ni figisu figisu kwamba ile yabaki, kwa sababu